Bana, utakula bata zote, utakula starehe zote, lakini dakika ya mwisho tunakutana wapi? Last Minute. Ninaye mwenyeji wangu hapa, nimefika mahali ambapo Irene Uwoya aliletea kiwanja kipya mjini cha kuweza kula bata, kuweza kuenjoy. Yuko mhusika, mambo vipi?
Fresh brother.
Unaitwa nani?
Naitwa Isaac Mbuya.
Isaac Mbuya ni nani hapa?
Hapa mimi ni manager.
Manager.
Yes.
Mtu akitaka kufika Last Minute anafikaje?
Ukitaka kufika Last Minute unapanda gari mpaka kituo cha Sinza Mall, unakata kona kama unaelekea Wanyama Hotel, karibu na Wanyama Hotel utaikuta Last Minute.
Okay, ni huduma gani na gani zinapatikana hapa?
Last Minute tuna huduma nyingi, tuna huduma ya vinywaji vikali, tuna huduma ya soft drinks, tuna huduma ya chakula, tuna huduma ya supu asubuhi, kwa upande wa asubuhi, lakini tuna huduma ya lounge ambayo ni ndani, ambayo ni siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa watu wanaingia ndani, wanafurahi, wanacheza mziki, lakini tuna private rooms ambayo iko ndani ambayo ni VIP, mtu anaweza akaikodi akaitumia. Yeah.
Kama kwenye shughuli gani, birthday nini?
Yes, birthday party anaweza akaitumia, lakini akitaka tu private atulie na wenzake, wale bata na vitu kama hivyo hapo.
Okay, ina uwezo wa kubeba watu wangapi yani?
Approximately watu kama 300 wanaingia na enjoy ndani ya Last Minute.
Watu 300 wanaingia na wanaenjoy. Irene Uwoya anapatikana hapa kutoa huduma. Mtu anaweza kusema nataka niende pale nikahudumiwe na Irene Uwoya.
Of course anakuwepo na ukihitaji kuhudumia anakuhudumia kwa sababu ni sehemu yake ya kazi.
Okay?
Yeah.
Upi ni special tofauti na kwamba ni mahali panamilikiwa na Irene Uwoya? Kipi kingine special kinamvuta mwingine aje?
Ukiachana na kumilikiwa na Irene Uwoya, Last Minute ni sehemu ambayo imetengenezwa vizuri, imepambwa vizuri, imewekwa vizuri, kwa mazingira yake yanavutia. Yaani ukiachana na mwenye mmiliki wa Last Minute, lakini muonekano wa Last Minute inamfanya kila mtu ajisikie kuenjoy ndani ya Last Minute.
Kiufupi inavutia kama anavyovutia mwenyewe.
Of course yes, yani inavutia kama alivyo yeye, kuanzia mazingira, wahudumu, lakini huduma zenyewe zimekaa vizuri sana.
Okay. Na siku zinafunguliwa lini mpaka lini hapa?
Last Minute tuko hapa siku zote. Yani Jumatatu, Jumapili, yeah, 24 hours.
Okay. Okay, na hiyo 24 hours ina maana kuanzia asubuhi mpaka usiku.
Asubuhi mpaka asubuhi.
Okay.
11 11, ndio maana inaitwa Last Minute, dakika ya mwisho. Yani alali mtu. Tunafungua, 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 yani kila siku tuko hapa.
Alieleza kwa nini ameweka picha za hawa tunaoona wengi wakiwa ni marehemu.
Kigezo kikubwa ni kuwaenzi. Hawa ni malejendali wengi, waasisi, tunaye Kanumba pale, muasisi wa sanaa nchini, wengi wamefanya vitu vizuri. Kwa hiyo anawaenzi, kuweka ni picha kama kuwaenzi, kuwakumbuka. Yeah, kwa ni hivyo.
Mwambie mtu ambaye yuko mkoani sasa hivi anataka kufika hapa kwa ufupi.
Kimsingi mimi namwambia karibuni sana Last Minute. Last Minute ni sehemu ya kula bata. Yaani tunavyosema bata tunamaanisha ukifika hapa utaelewa nini tunachokisema. Kuanzia vyakula, huduma zenyewe, ma DJs wetu, wahudumu, mazingira, yani it's like uko Ulaya, sio Tanzania tena. Ukifika Last Minute utaelewa nini maana Last Minute na nini kwa nini Last Minute inamilikiwa na Irene Uwoya. Sio tu kuwa Last Minute, lakini kwa nini inamilikiwa na mtu msanii kama Irene Uwoya.
E bana, kama Irene Uwoya unavyoona muonekano wake, mimi nilivyofika nimeuona unafanania na Last Minute. Of course nimepata msosi hapa huko Bomba, nikuambie wewe ambaye uko nje ya Tanzania, uko ndani ya Tanzania, uko sehemu yoyote ile. E bana, unakaribishwa sana kama jamaa alivyosema hapa Last Minute. Na kama unataka nikulete hapa ama Edwin TZD akulete hapa, dropisha comment yako hapo chini, niambie chochote pale chini. Unataka kufika Last Minute na upajui? This is Ayo TV. Naitwa Vido Vidox, nyuma kamera naitwa Edwin TZD.
Kama unapenda kuwa na muonekano mzuri wa kichwa chako baada ya kunyoa, sasa usiumize akili. Hapa na wazungumzia J&R Mtita Barbershop ambao ni saluni ya kisasa na bora kuliko zote. Fika J&R Mtita Barbershop ambao wamekuandalia huduma zifuatazo: kunyoa, scrub, bleach, wevu, massage na nyingine nyingi ambazo utazipata hapa J&R Mtita Barbershop. Wanapatikana Buguruni Rozana, mtaa wa Mitungini, Mbagala Kongowe, mtaa wa Kichangani, kwa Azizi Ali wanatazamana na zahanati ya Mtoni na Tandika wapo Sudani. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745884112. Njoo J&R Mtita Barbershop, karibu upendeze.